Tutakupigia simu tukwambie lini utakuja kuonana na waziri. Kaambia sawa. Kwa hiyo mimi tukaachana. Tukaachana kweli alikuwa kwenye gari ya STL. Kwa hiyo hiyo mimi ikanipa tena ujasiri kwamba kumbe ni gari ya serikali kweli. Basi mchana saa 9 hivi akanipigia simu. Akaniambia, mama, nimefika ofisini, nimempa mwanasheria dokumenti zako, ameridhia, ameona kweli unahitajika kumwona waziri. Nikamwambia kwa hiyo takuja lini? Akaniambia sasa hivi watu ni wengi sana, kwa hiyo inabidi mwanasheria atoe mtu mmoja ambaye alikuwa kwenye appointment ili akuweke wewe. Maana nilimwambia ninaumwa na ninahitaji nikamilishe haya mambo, nitaka kwenda nyumbani kupumzika. Basi ndio katika kuongea akaniambia sasa inabidi utoe hela. Nikamwambia nitoe hela? Nikamwambia waziri siku hizi anaona kwa kutoa hela. Akaniambia waziri hana shida, shida ni mwanasheria, maana ana kazi nyingi na yeye kumbuka anatumia ujuzi wake kuandaa hiyo ripoti ya kuonana na nani, na waziri. Kwa hiyo akaniambia tena usifikirie ni wewe tu, watu wengi wanatoa pesa, tena wewe umefanyiwa kidogo 500,000, watu wanatoa milioni, milioni 2 ili kumuona, inategemea na uzito wa tatizo lako. Nikamwambia nimepata 300,000. Akaniambia itume. Nikaituma nikamtumia. Nilipomtumia tu akaniambia imefika. Nikamwambia kwa hiyo lini namuona waziri? Akaniambia subiri nitakupa jibu. Jioni ikafika hakunipigia. Asubuhi saa 2 mimi nikapiga, hakupokea. Nikapiga tena hakupokea. Kwenye saa 3:30 akanipigia. Akaniambia nilikuwa kwenye kikao, maana asubuhi tunaanza na vikao. Ehe, kwa hiyo nimekuwaje? Nasema mwanasheria amekataa. Amesema mpaka umalize hiyo 200,000. Nikamwambia nimekuambia sina, na hela nimekopa, tena nimekopa hela ya riba kubwa, sijui nitairudishaje.
Kwa hiyo mkopo umefika shilingi ngapi?
Mkopo wa
Huo mkopo kwa damu umefika kiasi gani?
30%, na maana sasa hivi nadaiwa 390,000.
Nipe namba yako, nami nipe sadaka. 461. 300,000 na ngapi?
390,000.
Ah, nimekutumia 400,000.
Asante baba.
Labda kutoa wito tu kwa Watanzania, na ndio maana tunafanya clinic kupunguza hizi rabsha zote, kwa sababu kwenye ofisi za serikali hizi kuna mlinzi chini getini, kuna mlinzi chini, kuna msaidizi, mpaka umuone kiongozi inaweza kawa ni muda mrefu. Tukuja kwenye clinic kwa sababu tunaonana macho kwa macho. Nadhani kwa sababu ya shida ndio ilijipelekea kuweza kutoa pesa, lakini kwa namna yoyote hapa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, na mimi naamini wizara zote chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, hakuna sehemu ambapo kiongozi anaonwa kwa pesa. Na ofisi za serikali ziko wazi. Hata hapa kama niko sipo, niko Dodoma, unaweza ukafika ukuta kuna PS, ukatoa karatasi ukaandika ujumbe wako na ukaupata, au ukaandika barua ukaweka namba zako za simu tukakutafuta. Kwanza nile wito tu kwa Watanzania, of course kwa majina uliyoyataja na kwa sababu ulituma pesa kwa muamala wa simu, utaenda nitakupa namba ya kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi wa Ilala, ukafungue ukaripoti, atatafutwa na wote waliowataja wataitwa kwa ajili ya kuchukua hatua za kisheria, sababu wanachafua jina la serikali.
Ndio.
Mimi leo hapa nimetoa 400,000 zangu za mfukoni kukurejeshea, kwa sababu mimi ninavyokuangalia hivi, hata ningekuja hapa una nauli ningekupa nauli. Kwa kweli, kwa Mtanzania ambaye anaweza akachukua pesa kwako, mimi naamini hata zingekuwa milioni 100 haziwezi kumsaidia kwenye maisha yake.